Ajitambulishe kwa kifupi kidogo, atuambie pia yeye ni nani.
Ojila kaupepo ni kadogo, kahewa ni kidogo. Naona wajumbe kama vile kidogo ni mida ya lunch time, au sio? Hebu chekeni basi kidogo, maanake tunaenda kufanya makeke, au sio? Kila msanii tunataka ashike japo ka ST. Umesikia? Hela nyingi ipo. Sema jinsi ya kuifikia ndio inakuwa cheche, kwa sababu uongozi kwa kufuatiliwe na vitu vifuatiliwe. Watu tunarekodi kitu mangoma, tunakaa ndani bila kujua kwamba hizi kazi ni mtaji. Kwa hiyo MC, msikate tamaa, muziki sasa hivi unaenda kutulipa wote. Kila mtu atajenga geto lake na kila mtu atakula hela ya muziki. Kiroho safi, tuko na President Fido Vato, makamu wa rais niko Maga Masho, tutahakikisha hili jahazi limefika pwani bila ubaguzi, bila kuchagua huyu ni nani, huyu ni mtoto wa nani, wote mtafika nchi ya ahadi, mtakula asali na maziwa. Ochila, kaupepo ni kadogo sana.
Ojilani, na kwa kila mtu atafanyaje? Hayo maziwa na asali wote tutafanyaje? Tutayalamba. Haya, nimkaribishe kaka yangu pia Pacha ajitambulishe, atuambie mawili matatu, lakini pia anahusika na nini. Karibu sana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Jacob B ama Pacha. Mimi kwa baadhi ya watu tuliopo hapo wengine inawezekana wananifahamu, nilishafanya muziki miaka ya zamani, lakini pia nikapitia changamoto za madawa ya kulevya. Nimevuta sana unga kwa miaka karibia 12, lakini sasa hivi pia nimeacha na kama miaka 9 tangu niache. Lakini pia kitu kikubwa ni kuja kwa baadaye nitaelezea zaidi kuhusiana na wanamuziki wengi jinsi gani wanavyoweza kuingia kwenye dawa za kulevya, uraibu wa pombe, bangi. Ni kwa sababu mtu anapoingia mara ya kwanza anakuwa hatarajii kama ataingia, anakuwa anaona ni kama starehe ya kawaida, labda akivuta kwa sababu ana uwezo wa kuoga, ana uwezo wa kula, lakini baadaye inaweza ikaja kuwa tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kwa majina naitwa Jacob ama Jacob B, pia ni mkurugenzi wa taasisi yangu binafsi inaitwa Moshono Foundation Rehabilitation ama Sober House, na pia ninahusika na pia na orphanage ama kituo cha watoto yatima, lakini baadaye kama nitapata muda nitaelezea zaidi kuhusiana na tatizo la addiction. Thank you.
Thank you. Thank you so much. Kwa wale ambao mna ndugu zenu wako addicted na madawa ya kulevya, wanahitaji kwenda Sober House. Tuna kaka yetu Pacha hapa na Sober House nzuri sana, inasaidia kwa ajili ya vijana kusaidiwa kurudi katika hali zao za kawaida, lakini pia kuachana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo mnavyoona huku vijana tumejipanga. Safari hii vijana wenyewe, vijana kwa vijana tunasaidiana, tunaokoana, au sio? Ya, kwa hiyo naomba nimkaribishe Rich Ben atusalimie. Ni moja kati ya artist ambaye pia ni upcoming, lakini tuko naye pia kwenye Harmony.
Wasanii wenzangu, kwa mara nyingine, mambo vipi? Mimi naitwa Rich Ben kwa mara nyingine tena. Ni mweka hazina wa Harmony. Pia nahamasisha vijana wenzangu kupambana. Muziki ni mapambano, sawa, lakini pia tufanye kazi, tufanye kazi. Asante.
Thank you so much. Lakini pia hapa pembeni yangu niko na Mandela, MC wetu wa siku, lakini pia ni msemaji wetu wa Harmony, atuambie mawili matatu.
Habari za mchana vijana. Niliyopo mbele yenu naitwa Mandela Pantaleo, ni msanii wa muziki wa kizazi kipya katika jiji la Arusha na ni mwanga. Mimi niliyopo mbele yenu nipo kwenye nafasi ya usemaji wa Harmony. Nitasema yaliyoko ndani nitawaletea nje, na yaliyoko nje nitaleta ndani ili tujenge jumuiya moja na wasanii wenye kuelewa na matajiri kama nyie hapo. Jipigeni makofi. Asante sana.
Thank you so much. Lakini pia tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipompa shoutouts na much respect kwa founder wetu Said. Ametusaidia kusimamia Harmony since ikiwepo Chamuka Chamua mpaka sasa hizi ni Harmony. Ni mtu ambaye alikuwa anaendelea kupigania kuhakikisha kwamba at least wasanii wa Arusha tunapata sehemu pa kujisemea, lakini pa kujizungumzia, lakini kufikisha malengo yetu, shida zetu, kero zetu katika serikali na kuomba kutatuliwa. Kwa hiyo naomba Saidi popote alipo atupungie, tunatambua uwepo Tuna respect sana. Mungu akubariki sana, akuongezee miaka buku na buku ya kutosha, uendelee kutusaidia katika hiki ambacho tumekianza. Nipende kuambia hawa niliowatambulisha ni watu ambao ni tuko nao Harmon, lakini bado tunaendelea kuchagua viongozi wengine, bado tutaongeza kulingana na kwamba hiki ndio kikao cha kwanza cha watu waliojumuika. Kwa hiyo tunaenda kuangalia wale masoja ambao wako tayari kwa ajili ya kukaza buti na kuhakikisha hiki ambacho tunataka kifanikiwe kikafanikiwe, mziki wa Arusha ukasikike, lakini pia tukawe na tukathaminike. Show zikija Arusha, wasanii wa Arusha pia wapewe mashavu, waende wakasikike, wakaonekane, wakathaminike, lakini pia tukatangaze Arusha na pia kaskazini kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya hayo nitakuwa nimemaliza kwa upande wa Harmon.